Habari za wakati mtazamaji wa J5 TV online, lakini nikwambie tu kubwa kwamba hii leo mashabiki wa Yanga wanakuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wamekuja kwa aina yao, wengi wakiwa na matumaini ya kushinda katika mchezo wa leo. Wakati unaongea, tazama kule mashabiki wa Tanzania Prisons walikuwa wanaingia. Hao bwana ni maaskari, wanajeshi hao, wanajiita wajela jela. Wapo na magari yao matatu hayo yanaingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Yote hayo ni mechi kali kabisa dhidi ya Yanga, wakiwa wao ni wageni wa mchezo wa leo unaochezwa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Bwana, tupo na mzee wa Utopolo.
Sisi tulikuwa tunakiwazia siku ile ni kwenda kumpindua tu nani Arsenal, mwisho wa siku tumeshindwa. Lakini kwa kufungwa kuna ndio maana unakuta hata ukiangalia nyuso za wanayanga wote tangia ile mechi ya Ihefu hakuna lokunja uso hata mmoja. Lakini cha ajabu mimi ninachochishangaa, wale watoto wa Mudi ndio yani wao kama kwao ndio sherehe, unaweza ukasema labda wameshinda wao. Yani kashinda Ihefu, lakini unaweza ukasema kama ameshinda wao. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba wale wana akili bunuwasi, kwa sababu huwezi kutoa milioni 20 unampa mjela jela. Baada aweke hiyo milioni 20 katikati hapo kuna dirisha dogo linafunguliwa. Aongezee wachezaji kama nilokuwa nao mimi akina Benzema, akina Fiston Mayele, kapiga mechi 3 ana goli 7. Na mpira juu wa TFF anashindwa kuweka sajili, anaanza kuwapa bwana jela. Sasa bwana jela na mimi kama ananisikiliza kupitia sasa hivi, hiyo milioni 20 aichukue sasa hivi aipige kabisa, kwa sababu hata ile tukimkunguta milioni 20 anakuwa kasha ila kwa hawezi kwenda kumdai, kwa sababu akienda kumdai baba, ile sheria ya Mwalimu Nyerere usemaga alotoa rushwa na alopokea rushwa wote jela. Kwa hiyo bwana jela aenda akachukua hela yale. Vinginevyo tunamkunguta atakuwa ameahidiwa ahadi hewa. Bwana jela atoki. Namkunguta kama mkeka kwenye shughuli. Baada hapo namfuata mtoto wake na Mungu, toto lake lile. Nikirudi nasikia kuna mkurugenzi sijui kwenye FA. Naanza kutetea ubingwa wangu wa FA. Nikirudi hapo naanza nani mzunguko wa pili, naanza na polisi wa shika pingu. Katika mzunguko wa pili naomba unipe mechi zangu 5 au 6, natangaza ubingwa. Nakwambia mimi, huo ni ukweli na ambao usiofichika. Anachukuaje ubingwa kwa kumtegemea Boko? Kuna Fiston Mayele kacheza mechi ngapi? Mechi 3, ana goli 7. Kule kwao kuna mchezaji kacheza mechi 12 ana goli 6. Bado mnalinganisha na mtu huyo. Na ndio maana sisi tunaona tunatangazwa hata na BBC. Tunaona BBC juzi ametutangaza kule. Na ndio maana hata juzi unaona hata Mama Samia anasema la, ningefanya uamuzi wa fasta wa kuigeuza Yanga kuwa timu ya taifa, sasa hivi tungekuwa Qatar kule. Unaona habari hiyo? Kwamba mimi natangazwa na kina maraisi, natangazwa na BBC, lakini yeye unaona kachukua misimu minne, hata mjumbe wa nyumba 10 anashindwa kumtangaza. Hata kiredio kinachoishia Kibaki anashindwa kumtangaza. Ukiangalia yani unbeaten za Yanga, ukimwambia Simbilisa post ya unbeaten hata 20 hana, bado unaongea na mtu huyo. Yani wale unbeaten zao ni sawa sawa na mbio za Mwenge. Unajua mbio za Mwenge waga hazivuki Tanzania. Ya zinaishia Tanzania, zinaishia Kigoma, zinaishia Mtwara, zinaishia labda Moshi. Ndio biashara ishaisha. Kwa lakini mimi naona unbeaten zangu zimevuka Tanzania, zikavuka Afrika, zikavuka sasa hivi ziko kwa kina Benabao, kwa kina Luni kule. Ambao nani sasa? Arsenal. Huwezi kunilinganisha na mimi watoto wa
Ihefu wamewaharibia shughuli, lakini bwana Ihefu wamewaharibia shughuli.
ewa.
Baada ya kufika 49 mkaishia ya 50, ikachoropoka hivi.
Moja kati ya timu ambayo imejipalia mkao. Ushawahi kuona ubwabwa unaiva juu na chini? Ushawahi kuona ubwabwa unavoiva? Yaani unapalia chini pale kuna moto, alafu juu kuna moto. Kwa hiyo wenyewe unaungua katikati hapo. Kwa hiyo Ihefu kajipalia moto. Kama ukitaka kwa nini nimekwambia hivyo? Naomba mechi ya mwisho mzunguko wa pili. Naomba nipange na yule yule Ihefu. Kwa sababu kule kwenye mzunguko wa pili mwishoni mwishoni ndio waga anajulikana bingwa nani na nani atakuporomoka daraja. Sasa nakwenda na kukutana na kale katoto. Wewe ukakuta kamebakiza si point moja akabakia ligi kuu. Baba nitaka kuuta nakwambia kaenda kuporomoka ligi kuu hii 2022 23. Kakiwa kana historia yake kwamba nilichokozaga mzinga nyuki, nilifungaga Yanga, kwa naenda kuporomoka naenda kuongelea mabondeni huko. Baba naomba mechi ya mwisho nikabidhi Ihefu. Uone ninapomkunguta kama mkeka kwenye shughuli.
Bwana, shukrani sana.
Bale poa poa.
Pamoja sana. Asante sana bwana. Huyo ni mzee wa Utopolo. Sasa hivi tukutambua kwa jina gani sana sana?
Naitwa Mashaka Kapingo aka Rais wa He aka mzee wa hip hop mzee.
Au sio? Pamoja sana.
Sasa je.
Asante sana. Na ndivyo ambavyo amekwenda kutupa maneno yake kuelekea katika mchezo wa leo dhidi ya Tanzania Prisons ambao wamepita hapa kuingia uwanjani muda si mrefu. Bwana, bado anaonyesha mambo yake hapa. Hebu tetema kidogo bwana, siku nyingi hizi. Atatetema leo?
Leo Mayele mimi nimeota mchana, Mayele katumia chuma 3 Yule pili wao yule amemwekea jana magoli ya mchongo mpaka anapewa penalti mchongo ili mradi amfikie Mayele. Sasa siku ya leo Mayele ana mambo mawili, anaondoka na mpira wa TFF, na maana anatandika chuma zake tatu. Alafu huyo pili aenda akakutana na Geita tuone kama atashinda na kama alivyocheza mechi yake ya pipa na mfuniko, mtoto bi mkubwa na mdogo, yani shamba la bwana Mbona Mayele anaondoka na mpira anatupia chuma tatu. Alafu tuone huyo pili wao kama atamfikia Mayele. Mechi tatu goli 7.
Hiyo ni ndoto ya mchana ya Mayele kufunga. Za mchana zina ukweli?
Kwanza yule anaitwa Mayele anaitwa Benzema wa Kongo, ambaye ametoka Kongo amekuja kuitumikia Yanga Dar es Salaam, Yanga Africans. Benzema, ushawahi kumuona Benzema? Anaitwa Benzema. Kwanza huku sasa tumtegemee mchezaji mmoja kama wao. Tunaona kama kule wapi kule? Kule Mbeya kule. Goli la kwanza alifunga nani? Bangala, mzee wako kichafua. Kachafua kule, kaosha vyombo vilivyokauka kavitia kwenye kabati. Unaona bana? Ndio kale ka Ihefu kana kukuruka kukuruka, ndio kanapata ile goli la kusawazisha kanato. Sasa kamechokoza mzinga nyuki. Acha tunakutana mzunguko wa pili uone ile. Sasa amefurahi kule. Atakuja kulia hapa kiomba kudura za Yanga apate pointi moja baki ligi. Tutakikunguta kama tukioni sisi. Na nitamuuliza siku ni kwa nini jogoo huvaa pensi miaka yake yote.
Bana, shukrani sana. Huyo ni mzee wa hip hop kutoka kule Iringa bana, hehe hawa.
Ndauri nye, nauri tidonyo mongo mjelajeli ifwa. Dada tu.
Asante sana bana.